47 Wikendi, tuandamane hadi tamati. Na mwenyekiti wa bodi ya hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF Olago Oluoch amesema hazina hiyo itaendelea kuwahudumia Wakenya licha ya agizo la mahakama kuu kusimamisha utekelezwaji wa NGCDF ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Akizungumza wakati wa kupeana basi jipya la shule moja eneo bunge la Karachuonyo, alisema kuwa NGCDF haiendi mahali popote na lazima hazina hiyo ilindwe kikamilifu liwe liwalo, akisema kuwa anaunga mkono bunge la kitaifa. Mahakama ya rufaa inatarajiwa kutoa mwelekeo wake kuhusu hatima ya NGCDF tarehe 6 mwezi ujao baada ya bunge la kitaifa kukata rufaa. Mahakama iliamua mwaka wa 2024 kwamba NGCDF ni kinyume cha sheria, kwani wabunge wanaingilia kazi za serikali za kaunti.
I want to compliment Mheshimiwa Adipo Okuome with the other members of the National Assembly. They have been very steadfast, and I know even as we speak, in the event that judgment comes out from the Court of Appeal against us, I know they have plan B, which will ensure that CDF stays, does not go anywhere. But as I confirm that CDF is here to stay, I also want to confirm that the board is very strict on those who misuse funds in the constituencies.
Case in point is what has been done in these 3 years with the CDF, and use a case study of your Mheshimiwa for the last 3 days, 3 years, and how much or he has been able to accomplish.